Tupo katika mtaa wa Heka Heka. Kibao hicho hapo kinaonekana kimeandikwa Heka Heka 4 Street kwa lugha ya Kimombo hiyo. Tupo na balozi wa hapa Heka Heka. Yeye atazungumzia taharuki kadhia waliokuwa wakipata kutoka kwa kijana huyo anafahamika kama Teleza. Yeye alikuwa akijipaka mafuta anateleza, wakati anakimbizwa aweze kumdaka na kuweza kumpeleka labda katika vyombo vinavyohusika, yeye alikuwa akiteleza kama samaki kambale. Habari yako?
Salama.
Jina lako?
Majina naitwa Josephina Njewele, ni balozi wa mtaa wa Heka Heka.
Tuelezee kwa kifupi sana kuhusiana na huyo Teleza.
Kwa kifupi, Teleza ndio yeye alikuwa anaingilia wamama. Teleza akamatiki. Kwa wastani Teleza ametusumbua sana, ametutesa sana katika mtaa huu wa Heka Heka.
Huyo Teleza alikuwa amepanga hapa.
Alikuwa amepanga maeneo ya Sojema huko.
Alikuwa inavyosemekana alikuwa na mke, alikuwa na watoto anaishi nao hapa.
Wanasema alikuwa na mke lakini alikuja yule mwanamke akaondoka.
Okay, labda yeye Teleza ameanza lini mambo yake hayo ya kuingilia kina mama na watoto?
Yaani ameanza kwa kweli, ameanza muda mrefu kuingilia kina mama na watoto. Ameanza muda mrefu sana.
Kwa kipindi hicho ninyi kama uongozi wa serikali mlikuwa mkichukua hatua gani kuhakikisha mnamkomesha huyu Teleza?
Tulichukua hatua ya kuweka sungusungu. Hatua ya kuweka sungusungu, tukashirikiana na viongozi wetu, mwenyekiti, diwani pamoja na viongozi wote wa serikali. Tukaamua tuweke sungusungu. Ndio hivyo.
Mpaka anakamatwa Teleza ilikuwa ni majira saa ngapi na ilikuwaje? Yani tupe brief kidogo.
Yaani ilikuwa ni majira saa 8 alitokea mtaa huko wa Mkwawa Road. Akakimbizwa katika harakati za kukimbizwa na sungusungu, akaja kutokea mtaa wa Heka Heka. Akakutana na sungusungu, tuseme akakutana na wananchi wenye hasira kali. Ndio akaanza kumshambulia.
We ameshawahi kukufikia huyu Teleza?
Nyumbani kwangu hajawahi kufika, lakini kwa wananchi wangu ameingia nyumba nyingi sana hapa.
Ni athari gani ambazo zimepatikana ambazo zimeletwa au zimesababishwa na huyu Teleza katika mtaa wako?
Ni hasara kubwa sana kwa sababu kwanza ametuasili kiakili. Umeona eh? Yaani mtu kwanza huwezi kulala kusema nimelala, hata kuota uoti. Ukikaa unawazia tu Teleza. Yaani panya akiruka anajua Teleza kaingia. Kwa kweli imekuwa ni tabu, imekuwa ni mtihani, imekuwa ni kero kwa huyu Teleza. Kwa sisi mpaka alipokamatwa tukamshukuru Mungu.
Wito wako kwa serikali, wananchi wa Tanzania maeneo mbalimbali wamekumbwa na taharuki kuhusiana na hili tukio la hapa Heka Heka Murieti, Arusha Tanzania. Hebu tuambie sasa wito wako.
Wito wangu mimi nasema yani hawa vibaka, sijui ndio hao mateleza na watu wengine waache vitendo visiofaa katika jamii. Na vile vile na sisi tudumishe sungusungu.
Bado tupo katika mtaa wa Heka Heka, kata ya Murieti hapa jijini Arusha. Na huyu mama ni mojawapo ya wahanga, anatokea hapa Heka Heka. Mama, habari yako?
Salama tu.
Kwanza poleni na madhira leo wakuta.
Tunashukuru.
Ni kweli je, Teleza yupo? Ni kweli haya? Kweli haya?
Teleza yupo kweli kwenye huu mtaa, amesumbua sana. Tokea mwezi wa kwanza tunahangaika naye mpaka hapa juzi alipokamatwa, akapigwa na wananchi wenye hasira kali akauawa.
Huyu Teleza alikuwa wakati wa mchana, jioni alikuwa akiishi, mnamuona kabisa yupo katika mazingira yenu?
Hapana. Kiukweli tulijua kugundua kwamba ni mtu ambaye ni jirani yetu, ila si wa karibu sana, ni mtu wa huku mlimani kidogo. Karibu na shule ya Sojema ndio.
Sasa wewe kama mwanamke au mama, na nyie ndo wahanga wakubwa wa swala hili, je, mlikuwa mkichukua tahadhari gani?
Tahadhari ambazo tulikuwa tunachukua sisi, yani kiukweli wanawake tulikuwa hatulali. Unaweza kukaa ndani ikishafika, maana mida yeye anayopita ni mida ya saa kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, hiyo mida. Tulikuwa tulali kweli. Tulikuwa tunakaa macho, akipita tu hata upepo ukigusa bati mlangoni tunajua ehe, huyo hapo ametokea.
Mtazamaji wa GMTV, tumefika hapa katika moja kati ya nyumba za muhanga. Ni binti ambaye pia alifanyiwa kitendo hiki na anayefahamika kwa jina la Teleza. Yeye amekuwa akifanya vitendo vya ubakaji, na tupo hapa tunaelekea. Tupo na baba mzazi Ambapo binti yake aliingiliwa na huyu Teleza. Habari?
Salama.
Pole na maswaibu yaliyotokea.
Asante.
Jina lako unaitwa nani?
Abdalla Nasoro Mbaga.
Hebu tuelezee kidogo kwa kifupi namna ambavyo tukio lile lilikuwa.
Na mimi nilisikia makelele, nikajua labda ni waizi wa kuku.
Ndio.
Kafungua mlango, kafunua ndani pazia.
Ndio.
Funua pazia nikaona hamna kitu. Kakaa hapo sebuleni kidogo, kasikia mlango umegongwa kwa nguvu.
Ndio.
Sasa ulipogongwa ule mlango kasikia watoto wanapiga kelele.
Ndio.
Ndo kafungua mlango. Fungua mlango ndo akaniambia kuna baba ameingia, amenani ametokea huko ndani anakimbia.
Ndio.
Basi mimi kaangalia huyo baba sijamuona. Ndo kidogo akashuka akapita na njia hapa nyuma.
Ndio.
Kwenye hili jengo hapa kuna njia inashuka hivi.
Ndio.
Basi ndo akakutana na sungusungu wakamkamata wakamuua.
Ah, okay. Labda mtoto ulizungumza naye mara baada ya hii taharuki kutokea, alikuwa anasemaje?
Hajazurika.
Mtoto hakudhurika ndio, lakini baada ya huyu Teleza kuondoka, bila shaka ulipata wasaa kuzungumza na mwanao. Mwanao alikuwa anakuambia maneno gani?
Na anasema tu alivyohisi kuna kitu kimeingia ndani. Alijua na nguvu za ajabu.
Ndio.
Akapata nguvu ya kumsukuma.
Ndio.
Alivyomsukuma aliangukia mbali. Yule naye alivyonyanyuka ndo akakimbia.
Ndio.
Akawa anamkimbiza. Mimi nimekutania hapa mlangoni.
Ndio. Binti yako ana umri gani?
Na miaka 19.
Ah, okay. Labda hali halisi ilivyokuwa, aliingilia wapi? Yani unaweza ukatuonyesha aliingilia wapi na akatokea wapi?
Na mimi nilikuta milango iko wazi. Na sijui hata alipitaje hapa.
Unaweza kutuonyesha? Mlango ni huu.
Na mlango ni hapa. Kile kuna kialama kiko hapa hivi. Sasa sijui ni aliingilia hapa au vipi hivi.
Ngoja. Shika hii. Ndio.
Na huu mwingine wote umefunguka. Huu hapa. Hata huu hapa huu. Nikuta milango yote iko hivi.
Kwa hiyo ina maana hapo ulikuwa umefunga kabisa na hizo grili hizo. Lakini yeye alichofanya akafungua kwa njia anazojua yeye. Hicho kitasa kilikuwepo?
Yote ilikuwepo hii.
Na hicho hapo hicho kilikuwepo hicho hapo hicho.
Hiki nimechomea jana hiki.
Ah, umekichomea jana.
Lakini hiyo ilikuwepo, hii ilikuwepo.
Kwa nini ulikichomea jana hicho kitasa?
Nilikichoma ili kuongezea vitasa ndani.
Kwa ajili ya kuepuka taharuki iliyotokea. Sawa. Hichi hapa kitasa hichi.
Hicho na hichi.
Ndio umechomea jana. Basi sawa. Wito wako sasa kwa hichi ambacho kimetokea, kwa wito wako sasa, maoni yako.
Kama kuna watu wengine wa design hivi waache hiyo tabia, sio nzuri. Sio nzuri kabisa, waache na watafute kazi za kufanya.
Je, tokea mwanzoni mlikuwa mnamsikia yule Teleza kabla ya tukio hili halijatokea?
Watoto waliniambia nikapuzia. Tena niliwagombeza kabisa. Kaambia hamna kitu kama hiyo.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Na
Na huyo binti yako sasa hivi yupo wapi?
nimeenda kazini
Anafanya kazi wapi? Kitengo gani?
mjini na kwenye duka la nguo.
Kwa sasa hivi hapa hayupo, muda wake wa kurudi.
Narudi saa 2 mpaka saa 3.
Mtazamaji wa GMTV, huyu ndo baba mzazi wa huyo binti, na binti huyo kwa sasa hivi hayupo, ameenda kazini huko mjini kutafutia riziki, na mida yake ya kurudi ndo kama alivyokuambia, kwa hivyo hayupo.
Asante, karibuni.
Mtazamaji wa GMTV, tumefika sehemu ambayo alikuwa akiishi Teleza. Ni nyumba hii hapa. Alikuwa akiwaingilia wanawake kingono, yani akiwabaka, akifanya vitendo vya ubakaji kwa wanawake pamoja na watoto wa kike. Ameuawa usiku wa kuamkia leo na wananchi wenye hasira kali. Ni hapa ndani.